Jina langu ni Besetina Joseph Saikon, natokea KKKT makao makuu Arusha, idara ya mipango na maendeleo. Nasimamia mradi unaoitwa Utawala Bora na Haki ya Jinsia ambao unatekelezwa kwa ushirikiano wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na wenzetu wa Bread for the World. Mradi huu unalenga kuondoa ukatili katika jamii na tunashirikiana na dayosisi zetu za KKKT ikiwemo Dayosisi ya Kaskazini, Dayosisi ya Kaskazini Kati, Dayosisi ya Mbulu, Dayosisi ya Kati. Katika hizi dayosisi tulianza nazo awamu ya kwanza ya mradi wetu na baadaye tukaendelea tukawa katika wilaya 16 za awamu ya kwanza na baadaye tukaendelea na wilaya 18 sasa ambazo tunaziendea katika awamu hii ya tatu. Katika awamu ya tatu tumeingia katika dayosisi zingine mbili ikiwemo dayosisi ya Magharibi kule Kigoma na dayosisi ya Ziwa Tanganyika kule mkoa wa Rukwa. Na katika hizi dayosisi tunalenga kutoa elimu ya kuondoa ukatili katika haya maeneo. Na kubwa sana tunalolifanya ni kushirikiana na viongozi wakuu watatu walioko katika maeneo yaliyochaguliwa na serikali pamoja na kanisa. Na katika haya maeneo tunashirikiana pia na viongozi wengine katika jamii wakiwemo madawati ya jinsia polisi, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa ustawi wa jamii na maendeleo na walimu au taasisi zingine zilizoko katika jamii zilizochaguliwa ikiwemo hata wa afya na idara za elimu. Tumefanya kwa ushirikiano huo na baada ya hapo tukaenda sasa kuiendea jamii tukiwa na sauti moja ya kufanya uhamasishaji tukilenga kutoa elimu mbalimbali za ukatili ikiwemo ukatili wa masuala ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni ambazo zinanyima watoto kufikia malengo yao au ndoto zao katika shule. Jambo lingine ni wazazi kushindwa kuishi kwa pamoja kunakopelekea watoto kuwa watoto wa mitaani. Na pia kuna swala la ulawiti, swala la ubakaji na masuala mengine ya kupigwa kipigo, watu kupigwa wawe wanandoa na hata katika jamii kupigana na kuharibiana maisha. Lakini pia kuna ukatili mwingine ambao unampelekea mtu kupata msongo wa mawazo na unapelekea mpaka kifo. Kwa hiyo tunapojumuika na hawa viongozi pamoja na jamii kwa jumla kutoa elimu hii inasaidia watu kupata uelewa na kuondokana na haya masuala ya ukatili. Lengo kubwa ni kuiendea jamii ili wafanye masuala ya kimaendeleo na kuondokana na umaskini wa kipato, lakini na umaskini wa fikra. Haya yote tunatamani kila mwanajamii amtendee mtu haki yake. Tunalenga pia kuondokana na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa kila mmoja. Lakini kubwa sana tunalenga sasa jamii ikae kwa amani, wakilenga kufanikiwa kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii. Katika diocese nilizozitaja tumekuwa katika wilaya. Kwa awamu ya kwanza tulikuwa kwenye wilaya 8 na awamu ya pili tukawa kwenye wilaya 16. Awamu hii ya tatu ambayo ndio tunaiendea sasa kwenda kuanza, tuko katika wilaya 18. Na lengo kubwa ni kushirikiana na viongozi pamoja na jamii kwa jumla kutoa elimu hii ya kuondokana na ukatili. Jambo lingine tunalolifanya ni kushirikiana na viongozi wataalamu walioko katika maeneo yaliyochaguliwa, waonyeshe utaalamu wao kwa kuwaelimisha watu kuondokana na haya masuala ya ukatili na pia kwa kuonyesha madhara yanayosababishwa na ukatili. Baada ya kufanya uhamasishaji katika kila kijiji, tunawaomba viongozi wawachague watu 10 10, ambao hawa watu 10 Tunawaita watetezi haki, ama kwa lugha ya mradi tunawaita community advocacy teams. Hawa wanatusaidia kukaa karibu na jamii, na jamii wanapokuwa wanakuwa na hofu ya kuwasilisha masuala ya ukatili wanayofanyiwa, wao wanawasaidia, wanawapa ujasiri na wanawasaidia kwenda kuripotisha kule kunakohusika. Na viongozi hawa tuliowachagua, tumewachagua kwa kulenga kwamba wao wana kundi kubwa la watu na wanasikilizwa katika jamii. Viongozi wa dini, viongozi wa mila, viongozi wa serikali. Wanapokuwa katika jamii zetu, wakatenga muda wao, wachungaji wakahubiri wakati wakiwa kwenye mahubiri siku za Jumapili, wanapokuwa kwenye vikao vyao, wanapokuwa katika mikutano ya wachungaji kwa jumla, watenge muda wa dakika 10, 15 kuzungumza masuala ya ukatili. Lakini pia viongozi wa mila wanakuwa na vikundi, mikutano yao. Hii mikutano inawasaidia wao kutumia muda wa kutoa elimu hii ambayo wamejifunza kutoka kwenye mradi wetu, kuibadilisha jamii kuondokana na zile mila potofu, waende na zile mila ambazo zinalenga mafanikio na sio kukiuka haki za binadamu. Kwa hiyo jamii inapokuwa katika uelewa huo, tunaamini kabisa kwamba ukatili utapungua. Lakini kuna zile katili ambazo hazihitaji mazungumzo ya viongozi wa dini wala mazungumzo ya viongozi wa mila. Hizo katili zinapelekwa moja kwa moja kwa upande wa serikali ili sheria ichukue mkondo wake. Na baada ya kufanya hivyo, tunaendelea kuwaelimisha hawa watetezi haki kwa kuzingatia andiko letu la mradi na kuwawezesha kupata ujasiri zaidi wa kuibua haya masuala ya ukatili katika jamii, na ili jamii iwe na mabadiliko na wahanga nao wapate ujasiri wa kuyawasilisha haya wanayokutana nayo.
Labda mpaka sasa hivi programu hii imeweza kusaidia kwa kiwango gani ama imeweza kutatua changamoto hizi kwa kiasi gani kwa diocese ambazo tayari mlikuwa mmeshaanza?
Asante sana. Nipende kusema tu kwamba tuko kwenye utekelezaji wa awamu ya tatu. Diocese zimeweza kutekeleza kwa sababu tumepokea cases mbalimbali za ukatili kutoka diocese zote, lakini jumla ya cases ambazo tumezipokea ambazo zimefanyiwa suluhu ziko kwenye 9,200. Hizo ndio zile ambazo zimefanyiwa suluhu, lakini zile ambazo zimeripotiwa katika vyombo vya kisheria ziko kwenye majadiliano ziko kwenye 200 na 260. Sasa hizo ziko katika kufanyiwa suluhu na kuwaleta wahanga pamoja na wale waliosababisha ukatili. Wengine wamepelekwa zaidi ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mnapimaje ukubwa wa changamoto na kuamua kwamba hii ni changamoto ya kutatuliwa kijamii au kikanisa na ile ya kutatuliwa kiserikali, kwa maana imefika hatua ambayo sasa serikali inapaswa ichukue nafasi kutoa aidha hukumu au kutoa adhabu kwa mtu aliyesababisha labda unyanyasaji wa jinsia au na changamoto mengine kama hayo? Mnapimaje uzito wa jambo na kuamua ili linaamuliwa kwa namna gani?
Asante sana. Tunapima kwa kumsikiliza mhanga na kuona pia aina ya ukatili aliyofanyiwa. Tunapima aina ya ukatili. Kuna ukatili ambao unasuluhishika kwa kuwatumia viongozi wa dini. Wao wa pande zote wanawekwa pamoja, wanasikilizwa kila mmoja kwa nafasi yake, na baadaye kuona kwamba tatizo liko upande upi na kuwaleta hawa watu pamoja. Tukiona kwamba hili halifai, basi viongozi wa dini wanalipeleka kwa viongozi wa serikali ili serikali ichukue mkondo wake. Kwa hiyo tunapima kwa kuangalia ukubwa wa tatizo, lakini pia na chanzo cha tatizo.
Unafikiri nini hasa kinapaswa kufanyika kwa ajili ya hiyo?
Asante sana. Mimi nashauri tu kwamba jamii ichukue hatua. Kila mmoja katika jamii anahusika kuleta mabadiliko. Kila mmoja kwa nafasi yake akakemea masuala ya ukatili na akalizungumzia swala la ukatili kwa kuzingatia ukatili unaotendeka.
Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, akiwa kiongozi wa dini, akiwa kiongozi wa mila, akiwa ni mtu aliyeko ngazi ya familia, dada, kaka, wote tuwe pamoja katika kutokomeza ukatili ili watu waishi kwa amani na kufanya masuala ya maendeleo na kuondokana na umaskini wa fikra na wa kipato.